الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال أيضا رحمه الله عند شرحه لحديث ولا قبرا مشرفا إلا سويته كما في النيل، فيه أن السنة أن القبر لا يرفع رفعا كثيرا من غير فرق بين من كان فاضلا ومن كان غير فاضل. Katika hadithi hii, wala qabran mushrifan illa sawaitahu, usiwache kabri iliyoinuka isipokuwa uisawazishe. Katika hadithi hii ni kwamba sunna kabri isiinuliwe kuinuliwa sana bila kufarikishwa baina ya mtu aliyekuwa ni mtu bora na asiyekuwa bora. Kabri zote ni sawa sawa, sawa mtu alikuwa ni mtu bora, ni mwanawachuoni au ni mwanafunzi au si mwanafunzi, Muislamu yoyote, kabri yake haitakiwi iinuliwe sana zaidi ya shibri moja. Wadhahiru anna rafa alquburi ziyadatan ala alqadri alma'dhuni fihi muharram. Dhahiri ni kwamba kuinua makaburi ziada ya kiasi kilichoruhusiwa na sheria, hilo ni jambo limeharamishwa. Kuinua sana ile kabri ziada ya hiyo kiasi kilichoidhinishwa ambacho ni shibri moja, ukizidisha hapo ni haramu. Waqad sarraha bidhalika ashabu Ahmada wa jama'atun min ashabi Shafi'i wa Malik, wameliweka wazi hilo wafuasi wa Imamu Ahmad na kundi la wafuasi wa Imamu Shafi'i na kadhalika Imamu Malik, kwamba kuinua kabri zaidi ya shibri moja ni haramu, watu watapata madhambi. Walqawlu bi annahu ghayru mahdhurin liwuqu'ihi min as-salaf wal khalaf bila nakirin, kama qala al-Imamu Yahya wal Mahdi fi al-Ghayth la yasihu. Kauli ya kwamba jambo hilo sio haramu, halijaharamishwa kwa kuwa lilitokea kwa watu wema waliopita na watu waliokuja nyuma bila kukatazwa, kama alivyosema alimamu Yahya wal Mahdi katika Al-Ghaith. Kauli hiyo haijasihi, sio sahihi maneno hayo. Lianna ghayata ma fihi annahum sakatu an dhalik, mwisho yaliyomo ndani yake kauli hii ni kwamba hao salaf na khalaf walinyamazia jambo hilo. Wasukutu la yakunu dalilan idha kana fil umuri dhanniya, kunyamaza haini dalili ikiwa ni katika mambo ya dhanna. Kunyamaza sio dalili ya kufaa jambo ikiwa ni katika mambo ya dhanna yasiyo na uhakika. Qala wa tahrimu raf'i alquburi dhanniyun, kuharamishwa kuinua kaburi makaburi ni jambo la dhanna. Wa man rafa'a alqubura au min raf'i alquburi ad-dakhil tahta alhadithi dukhulan awwaliyan alqibabu walmashahidu alma'mura ala alqubur, ni katika kuinua makaburi. Wa min raf'i alquburi, ni katika kuinua makaburi ad-dakhili tahta alhadith, kunakoingia chini ya hadithi hiyo. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu, ni katika kuinua makaburi kunakoingia chini ya hadithi hiyo. Dukhulan awwaliyan, kuingia kwa mwanzo kabisa. Alqibabu yanaingia makuba yanayojengwa juu ya makaburi. Walmashahidu alma'mura ala alquburi, pia mashahidi yanayojengwa juu ya makaburi. Si mnajua makuba eh? Alqibab jamu qubba, kujengwa kabri halafu juu linafunikwa na kama kijengo hivi kinafunika ile kabri cha rangi ya kijani, si kama mmeshaona hivi. Hii ndio inaitwa alqubba, jamuha qibab. Mashahidi wanasema ni kama ishara inayowekwa pale katika lile kabri kuonesha kwamba huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani aliyekufa hapa. Kwa hiyo pana ishara ya aidha maneno yake au mambo yake yote. Hii inaitwa mashahid. Wanafanya farqa baina ya hizi qibab na mashahid na adriha. Adriha ni mapicha hasa yanayowekwa ya yule aliyekufa, mapicha yake yanabandikwa pale katika nje ya lile kabri. Hii inaitwa adriha. Lakini kuna alqibab na kuna hiyo mashahid. Yote haya ni mambo ambayo yameharamishwa. Kwa hiyo yanaingia katika hadithi hii, wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Wa aidan huwa min ittikhadhi alquburi masajid, vile vile hilo ni katika kujenga makaburi au kujenga misikiti katika makaburi. Hilo ni katika kujenga misikiti katika makaburi hayo. Waqad la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ila dhalik kama sayati, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amemlani mwenye kufanya hayo kama itakavyokuja. Wa kam qad sara an tashyidi abniyati alqubur wa tahsiniha min mafasida yabki laha alislam. Mangapi, asema mangapi yanakwenda kwa ajili ya kujengea hayo makaburi na kuyapamba makaburi, ufisadi mgapi ambapo Uislamu unalia kwa mambo hayo ya ufisadi yanayotokea kwa kujengea makaburi hayo na kuyainua. Minha i'tiqadu aljahalati laha ka'tiqadi alkuffari lilasnam. Katika hayo yanayotokea kwa sababu ya kuyajengea makaburi hayo ni itikadi ya watu wajinga kuitakidi kwao kama wanavyoitakidi makafiri kwa masanamu. Watu wajinga wakiona kaburi limejengewa, moja kwa moja watakwenda kufanya ushirikina, waone yule maiti kumbe ni mtu mkubwa kiasi cha kujengewa kaburi lake, mbona watu wengine hawakujengewa makaburi yao? Kwa hiyo i'tiqadul jahalati laha ka'tiqadi al-kuffari al-asnam, watu wajinga wanaitakidi kwa makaburi hayo yaliyojengewa kama makafiri wanavyoitakidi kwa masanamu. Wa'idhamu dhalik au wa'adhama dhalik, na wanayaadhimisha hayo. Fadhannu annaha qadiratun ala jalbi an-naf'i wa daf'i ad-darar, wanadhania watu hao kwamba makaburi hayo yanaweza kuleta manufaa na pia yanaweza kuzuia madhara. Faja'aluha maqsadan litalabi qada'i al-hawaij, halafu wakajalia makaburi hayo ni mahali pa kukusudiwa kwa ajili ya kutaka kukidhiwa haja zao. Wa malja'an linajahi almatalib, na ni mahali pa kukimbiliwa kwa ajili ya kufanikiwa mambo yao wanaoyataka. Wakitaka mambo wanakwenda kule Mackinnon Road, wanakwenda kuomba pale katika kaburi lile. Ndio hiyo, ndio hayo mafisadi yanayotokea kutokana na kujengea makaburi. Mtu akinunua gari akimbilia kwenda kule, si ndio? Mtu akinunua baskili akimbilia kule. Wasaalu minha ma yasaluhu alibadu min rabbihim, wanayaomba makaburi hayo zile dua ambazo watu wanamuomba Mola wao, dua ambazo watu wanamuomba Mola wao, ambapo hakuna anayefanya na kujibu dua isipokuwa Allah. Dua hizo hizo wanakwenda kuwaomba hayo makaburi yaliyojengewa. Washaddu ilaiha rihala, na wanafungia misafara makaburi hayo kwenda kufanya ziara. Watamassahu biha, na wanajifutafuta nayo. Wastaghathu, wanataka kuokolewa na makaburi hayo. Wabiljumla innahum lam yada'u shay'an mimma kanat aljahiliya taf'aluhu bil asnam illa fa'aluhu. Kwa jumla ni kwamba Waislamu hao au watu hao wajinga hawajawacha jambo lolote katika mambo ambayo watu wa kijahilia walikuwa wakiyafanya kwa masanamu, na wao isipokuwa wanayafanya yale mambo ambayo watu wa kijahilia waliokuwa kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanayafanya kwa masanamu, Waislamu hawa wanayafanya kwa makaburi hayo yaliyojengewa na kuadhimishwa. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala Sheikh rahimahullah, wama hadha almunkar ash-shani' wal-kufr al-fadhi' la najidu man yaghdhabu lillah wa yagharu hamiyatan lid-din al-hanif, la 'aliman wala muta'alliman wala amiran wala waziran wala malika. Asema pamoja na munkari huo mbaya na ukafiri huo mkubwa, hatujapata anayekasirika kwa ajili ya Allah na kuona wivu kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dini hii tukufu, si mwana wa chuoni wala mwanafunzi wala amiri wala waziri wala mfalme, hatujaona akikasirika akenda kuyavunja vunja makaburi hayo. Waqad tawarada ilaina min al-akhbar ma la yashukku ma'ahu au ma la yushakku ma'ahu anna kathiran min haula'i al-quburiyin au aktharihim idha tawajjahat alayhi yaminun min jihati khasmihi halafa billahi fajiran, fa idha qila lahu ba'da dhalik ihlif bi shaykhika wa mu'taqadika alwaliy alfulani tala'thama wa talakkaa wa aba wa'tarafa bilhaqqi. Anasema zimetujilia habari ambazo hazitilii shaka kwamba wengi katika hawa wanaoabudu makaburi, wengi katika hawa wanaoabudu makaburi au aktharihim, wengi wao ikimwelekea ikimkabili kiapo, kiapo min jihati khasmihi, kwa upande wa yule hasimu wake. Kama wanateta akamwambia hapa, kama hukuchukua kwa mfano kitu hiki, halafa billahi fajiran, anaapa kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni muovu, yani anaapa kiapo cha urongo. Fa idha qila lahu ba'da dhalik, akiambiwa baada ya hivyo, ihlif bi shaykhika, apa kwa shekhe wako, wa mu'taqadika alwaliyi fulani, apa kwa itikadi yako ya walii fulani. Talathama wa talakkaa, hubabaika, wa aba, na hukataa kuapa, wa atarafa bilhaqi, na hapo huikiri ile haki, kwa sababu ameambiwa aape kwa shekhe wake na shekhe wake anamuadhimisha sana. Mwanifahamu? Wa hadha min abyani aladilla addallati ala anna shirkahum qad balagha fawqa shirki man qala innahu ta'ala ithnain au thalithu thalatha. Asema hii ni katika dalili zilizo wazi sana kwamba ushirikina wao hawa umefikia zaidi ya ushirikina wa anayesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni wa pili katika waungu wawili au ni watatu katika waungu watatu. Ushirikina wao hawa ni mkubwa zaidi, hawa ambao wanaapa kwa Allah kiapo cha urongo, lakini akiambiwa apa kwa shekhe wako, apa kwa walii fulani, anamuogopa zaidi huyo walii. Kwa hiyo anakiri haki kuliko kiapo cha urongo kwa shekhe wake. Qala faya ulama ad-din wa ya muluka almuslimin, enyi maulama wa dini, enyi wafalme wa Waislamu, ayu rizqin lilislami ashaddu min alkufri, ni msiba gani kwa Uislamu ambao ni mkubwa zaidi kuliko ukafiri? Ayu rizqin lilislami ashaddu min alkufr, msiba gani kwa Uislamu mkubwa zaidi kuliko ukafiri? Wa ayu bala'in lihadha ad-din adharra alayhi min ibadati ghairi llah, na ni balaa gani ya dini hii ambayo inaidhuru sana dini hii kuliko kumwabudu asiyekuwa Allah. Balaa hili ni kubwa zaidi la kuabudiwa asiyekuwa Allah. Wa ayu musibatin yusabu biha almuslimun ta'dilu hadhihi almusiba, msiba gani unaowapata Waislamu ambao ni sawa na msiba huu wa ushirikina? Wa ayu musibatin yusabu biha almuslimun ta'dilu hadhihi almusiba. Wa ayu munkarin yajibu inkaruhu in lam yakun inkaru hadha ash-shirki almubin wajiban, Na ni munkari gani ambao ni lazima kuukataza usipokuwa munkari wa ushirikina huu ulio wazi kuwa ni wajibu kuukataza? Huu ndio munkari ulio ushirikina ulio wazi ambapo ni lazima ukatazwe. Thumma qala laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaa'at walakin anta tanfukhu fi ramadi. Umemsikilizisha lau ukimlingania aliye hai. Laqad asma'ta law nadaita hayyan, wewe umemsikilizisha lau ukimuita mtu aliye hai atakusikia. Walakin la hayata liman tunadi, lakini hakuna uhai kwa hao unaowalingania, hawana uhai. Walau naran nafakhta biha adaat, lau moto ukiupuzia utawaka. Walakin anta tanfukhu fi ramadi, lakini wewe unapuzia katika majivu, majivu hayawezi kuwaka. Kuonesha kwamba hawa watu hawa masufi hawa kila unavyowalingania hawasikii, Hawasikii, ni sikio la kufa. Bahati mbaya ni sikio la kufa, halisikii dawa. Lakini ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo itakayowafaa, lakini dawa zetu hizi haziwafai hawa. Ndio laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaat walakin anta tanfukhu fi ramadi. Qala waqad naqala hadha al-imam al-muhaddith al-Albani fi kitabihi Ahkamul Janaiz safha 65 ba'da al-200. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتابه اقتضاء الصراط المستقيم صفحة 19 بعد 300: وهذه المشاهد الباطلة إنما وضعت مضاهاة لبيوت الله. Mashahid makaburi haya yaliyojengewa ya batil, haya yamewekwa kwa ajili ya kuiga nyumba za Allah, misikiti. Haya yamewekwa na kujengwa kwa ajili ya kuiga nyumba za Allah, misikiti. Wa ta'dhiman lima lam yu'adhimuhu Allah, na ni kuadhimisha vitu ambavyo Allah hajaviadhimisha. Wa ukufan ala ashyaa la tanfa'u wala tadurru, na kufanya itikafu na kukaa na kudumu katika vitu ambavyo havileti manufaa wala havidhuru. Wasaddan lilkhalqi an sabilillah, na ni kuwazuia watu na njia ya Allah. Kwa ni vitu vimekatazwa na Uislamu, kufanywa, kujengewa hayo makuba katika makaburi, kujengewa hizo adriha na qibab na mashahid. Yote haya ni mambo yamekatazwa katika Uislamu. Kabri ya mtu yoyote Muislamu ni sawa sawa na mwenzake, awe ni mwana wa chuoni awe si mwana wa chuoni. Kabri za Waislamu zote ni sawa sawa. Hakuna kwamba kabri ya mwana wa chuoni ijengewe, kabri ya mwanafunzi isijengewe, kabri ya fundi seremala isijengewe. La, zote hazijengewi, iwe ni mwana wa chuoni, iwe ni shekhe, iwe ni kabri yake ni sawa sawa na wengine. Ndio Uislamu unavyosema. Tahrimu salati ila alqubur, kuharamishwa kusali kuelekea makaburi. Sala ya kuelekea makaburi imeharamishwa. Ina maana mtu anapata madhambi anaposali akaelekea kabr. An Abi Marthad al-Ghanawi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tusallu ila al-qubur wala tajlisu alaiha, msisali mkaelekea makaburi wala msiyakalie hayo makaburi. La tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha, msisali mkaelekea makaburi na msiyakalie makaburi hayo. Tabani, kama kaburi halijajengewa haliwezi kukaliwa, si ndio? Kama kaburi halijajengewa mtu hawezi kukaa, lakini angalia makaburi yaliyojengewa watu wanakaa, si pale Konzi. Konzi si mnajua, mkipita pale si mtakuta watu wamekaa pale Juu ya lile kabri la pale mbele ya mihrab, watu wanazungumza sababu kwa nini wanakaa, limejengewa lile na limejengwa, amezikwa pale mbele ya mihrab. Kwa nini? Kwa nini mtu anazikwa mbele ya mihrabu? Ili iweje? Ha? Ili iweje mtu anazikwa msikitini? Ili iwe nini sasa? Haitamfaa. Kwanza ni haramu. Tumesoma kauli ya Imamu Shafi'i, la yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam, vitu hivi viwili havikusanyiki katika Uislamu. Kaburi na msikiti havikusanyiki. Kwa nini mtu anazikwa msikitini? Kwa nini? Hakuna sababu. Sasa mtu anayeswali akaelekea kaburi lile moja kwa moja ni haramu, ina maana anapata madhambi. Sheikh bin Baz rahimahullah asema mtu anayeswali akaelekea lazima sala yake ile ailipize, ile haikusihi kwa sababu ameelekea kabri. Sasa wanasema maulama pale inavyotakiwa ni kwamba waweke ukuta mwingine, sio ukuta msikiti, ukuta mwingine ambao utafarikisha baina ya kabri na msikiti. Lakini vinginevyo ni kwamba lichimbuliwe, lilifukuliwe kabri akazikwe katika maziara. Waislamu wanazikana katika maziara, hawazikani nyumbani, hawazikani msikitini wala shambani. Waislamu wanazikana maziara yao. Lakini kuzikwa msikitini la, mtu kila alivyo haiwezekani, haitakiwi kuzikwa msikitini kila alivyo. Kwa hiyo ukielekea kabri swala haisi, bali ni madhambi. Kwa hiyo ilikuwa lichimbuliwe pale, lifukuliwe, akazikwe maziarani yule. الحديث أخرجه مسلم رقم 272 بعد 900. قلت يقول الشيخ الوصابي النص صريح في تحريم الصلاة إلى القبور. Hadithi hiyo iko wazi kuharamishwa kusali kuelekea makaburi, iko wazi, la tusallu ila alqubur. Sasa kuna watu wanasema lakini nia, mtu anasali pale kaburi liko mbele ya kaburi, lakini nia yake ni kwamba halielekei. Sasa nia haitoshi. Tumesoma hapa kwamba masharti ya kukubaliwa kila amal nini? Ni hiyo ikhlas anakusudia, ndiyo nia, ikhlas na mutabaa, ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikhlas peke yake unasema kwamba we wasali lillah, husali kwa kuelekea kabri, wasali lillah, haitoshi hiyo lillah, mpaka iwe kuna mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume ameruhusu hivyo? Hajaruhusu, bali Mtume amekataza. Kwa hiyo amali hiyo haitakubaliwa sababu haina mutabaa, ina ikhlas. Naam, unasali lillah, husali kwa ajili ya yule maiti uliyemwelekea. Sasa ikhlas peke yake haitoshi, mpaka iwe kuna mutabaa, lile jambo amelifanya Mtume au amelihimiza na kuliamrisha. Sasa hili Mtume amelikataza, kwa hiyo ibada ile haitasihi sababu ina ikhlas peke yake, haina mutabaa. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo an-nassu sarihun fi tahrimi salati ila al-qubur, nasi hiyo iko wazi, hadithi hiyo iko wazi kuharamishwa kusali kuelekea makaburi. Wa fi tahrimi aljulusi alaiha, pia kuharamishwa kuyakalia makaburi. Kama hiya alqaidatu alusuliyya, al-aslu fi an-nahyi at-tahrim illa lisarif. Asli katika makatazo ya Allah na mtume wake ni kuharamisha. Allah na mtume wake wakikataza jambo ni kwamba hilo ni haram, illa lisarif, isipokuwa kuwe na kitu ambacho kinatoa ule uharamu kinapeleka kwenye jawaz, kujuzu. Qala wala sarifa lahu huna, hadithi hii haina kitu ambacho kinakitoa kwenye uharamu kupeleka kwenye jawaz, hakuna sarif. Falyattaqillaha rijalun yukhalifuna awamir Allah wa awamira rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wamche Allah watu wanaokhalif amri za Allah na amri za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wamche Allah, wamche Allah wanaokhalif amri za Allah na amri za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Sababu ukikhalif amri ya mtume ndio umemkhalifu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwasi mtume ndio umemwasi Allah, ukimtii mtume ndio umemtii Allah, Ukimuasi mtume umemuasi Allah. Waliyatadhakkaru qawla Allah subhanahu wa ta'ala, pia wakumbuke maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, na watahadhari wale wanaokhalif amri yake, amri ya mtume, watahadhari wale wanaokhalif amri ya mtume isije ikawapata fitna. Alimamu Ahmad akifasiri fitna anasema shirk, isije ikawapata ushirikina, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu kali. Hao wanaokhalif amri ya mtume watahadhari isije ikawapata fitna, ushirikina au ukafiri, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu kali kwa sababu ya kukhalif amri ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa lazima Waislamu wazingatie haya maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unaposali ukaelekea kabri moja kwa moja ni kwamba unamuadhimisha huyo maiti, unamuadhimisha huyo maiti. Ndio maana umemzika mbele ya mihrab ili watu wamuadhimishe kila wanaposali, wamuadhimishe yeye. Ndio maana kumzika hapo mbele ya mihrab ni kwamba watu wamuadhimishe kila wanapomsalia. Kwa hiyo ikhlas peke yake haitoshi kwamba sisi hatusali kwa ajili ya ile kabri, kwa ajili ya maiti, sisi tunasali lillah. Hapana, ikhlas peke yake haitoshi mpaka iwe kuna mutaba kwamba jambo hilo je, limeruhusiwa la kuzikwa maiti msikitini? Halijaruhusiwa. Ikhtilafu ipo ikiwa kabri iko upande wa kulia wa kabri, iko upande wa msikiti, upande wa kushoto wa msikiti, nyuma ya msikiti, hapa pana ikhtilafu. Baadhi ya maulama wanajuzisha kusali, wasema sala inajuzu, si haramu kwa sababu huelekei lile kabri, kabri liko nyuma au upande wa kulia au wa kushoto wa msikiti, lakini mbele hapa hakuna ikhtilafu. Kabri ikiwa mbele ya msikiti hakuna ikhtilafu ya uharamu wa kusali katika msikiti huo. Kwa lazima watu waangalie misikiti ile ya makaburi, wajiepushe nayo, waikimbie misikiti hiyo, sawa waikimbie misikiti hiyo kuliko kuswali ukaona kwamba umepatia, una ikhlasi, uenda kuswali nia yako wasali lillah, si kwa ajili. Hapana, hiyo haitatosha. Maadam jambo limekatazwa, la tusallu ila alqubur, inatakiwa mtu ajiepushe, asije akasali kila siku msikiti huo kwa sababu yuko karibu. Akifika kule akhira aambiwa mbona huna sala? Mbona huna sala? Ilikuwa nikiswali pale konzi kila siku sala hazinipiti. Si umekatazwa kuswali pale? Haya, utajibu vipi? Si umekatazwa? Mtu akasema la tusallu ila alqubur, mbona umeswali hivyo hivyo? Unamkhalifu mtume. Maswali yako kule bwana. Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama nini? As-salah. Jambo la kwanza atakalohesabiwa mtu siku ya kiyama ni sala. Sala ikiwa sawa sawa, amali nyingine zote Allah subhanahu wa ta'ala atazifanya sawa, lakini sala zikiwa pungufu, basi mtu katika hatari. Ndio maana sala ndiyo nguzo kubwa baada shahadatain, baada ya shahada mbili ni sala. Kwa lazima tuzingatie jambo hili, tuhakikishe kwamba sala zetu tunaziswali sawa sawa, tusisali sala alizozikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala moja tu katika makaburi ndiyo iliyoruhusiwa. Sala moja tu, kama mtu hakuwahi kumsalia maiti, amefika pale watu wachasali, watu wanazika pale, watu wakizika wakishaondoka, yajuzu kumsalia yule maiti pale pale katika kabri yake. Hiyo peke yake yajuzu kumsalia maiti yule pale pale katika kabri yake, ukalielekea lile kabri. Naam, Mtume alifanya hii, Mtume alifanya, wala haina wasiwasi sunna hiyo. Lakini hakuna sala nyingine yoyote inayokubalika katika makaburi. Naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.